Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Niko hapa kwa minajili ya kuja kufikisha amana, na amana yenyewe ni shilingi 25,000. 25,000 hizi zimetoka kwa kikundi ambacho tunakiita Majmuatul Mu'tasimin, na kikundi kama hiki ni kikundi ambacho mjumuiko wake ni watu wa kutoka sehemu mbalimbali, ni watu wa kutoka Canada, wengine wa kutoka London. Na kikundi hiki ndio haswa ambacho kimeweza kututumia pesa kama hii, na pesa kama hii imefika kwangu kupitia chairman wangu Sheikh Yusuf Abdi, chairman wa AQ with Youth. Na amana hii makusudio yake ilikuwa ni kwa sababu ile video ambayo ilitoka au ilisambaa katika mitandao kumuonesha mama yetu ambaye alikuwa amepata accident.
Shukran sana. Na kwa majina kamili naitwa Salim Ahmad Salim. Mimi ndo mtoto wa kwanza kwa hii familia. Hii ajali nimepoteza baba ambaye ni Ahmad Salim, babangu alifariki, na ndugu yangu wa mwisho Aisha Ahmed Salim pia alifariki katika hii accident. Wale waliobaki wote walikuwa kwa majeruhi, mmoja wao alikuwa ni mamangu. Tulimpeleka hospitali na alikaa ICU almost 10 days. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Alimanage kutoka ICU akakaa kwa ward pia karibu siku 5, lakini kulingana na zile hali hatukuweza tena kuendelea kukaa naye hospitali, bali ni kuongea na madaktari waweze kumtibu akiwa nyumbani. Kwa sasa tunavyoongea mama ameshuka, ako nyumbani, anatibiwa akiwa nyumbani, hali yake ni nzuri, anaongea, fahamu amerudisha, na pia tushamuelezea ile hali yuko ambayo yuko katika hali ya eda, ambapo yeye mwenyewe amekubali kama kumpoteza baba, kumpoteza mume wake na mtoto wake. Katika kutoka hospitali bili ilikuja milioni mbili, 2.1, milioni mbili na laki moja. Tulijaribu kuongea na management ya hospitali wa separate bili ya daktari na bili ya hospitali, wakakubali. Tukanegotiate na madaktari kwamba tutawalipa polepole kwa muda wa mwezi mmoja, ambapo bado tunaendelea kuwalipa. Tulifaulu kuwalipa hospitali upande wao, tukabakia na bili ya madaktari ambapo yao ilikuwa ni 1.1 ya madaktari. Alhamdulillah, kutokana na usaidizi ambao tumepata, tumepunguza bili kaa imefika 250,000 mpaka sasa hii. Lakini nashukuru alhamdulillah kwa hizi msaada ambao tumepata kutoka kwa kikundi. Pia tunashukuru tutapunguza katika ile bili, itasaidia katika kupunguza ile bili. So alhamdulillah, nashukuru kwa sasa mama aendelea vizuri, hali yake iko sawa. Tunashukuru pia, hatuna zaidi ya kushukuru, hatuna zaidi la kuongeza ila ni kuwashukuru zaidi wote waliotoa. Allah awajazi, awazidishie na awape moyo huo huo wa kusaidia wengine na wengine. Shukran.
Nguvu zaidi ya kumsimamia mama, kwa sababu mama ndio pepo, hiyo ndio pepo inshallah. Lakini pia twawashukuru watazamaji wetu wote wale ambao waliweza kuchangia na wakaweza kulifanikisha jambo kama hili kuanzia tulipokuwa tunadaiwa milioni 2 na hivi sasa alhamdulillah tutakuwa tudaiwa shilingi 225,000. Kwa hivyo twaomba watazamaji wapendwa, tuunganeni ni pamoja tuweze kukamilisha yani bili kama hiyo, ili ndugu zetu wapate raha katika nyoyo zao.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.